Boy DJ Jake is right here na hii ni Geric Media Live kama kawaida. Social Pod ndo jina la mchezo na kama kawaida hapa ndo vitu ambavyo vinapatikana hapa. So leo tunao special interview kwa ajili ya CONTURE. Tumekuwa tukiona kwenye baadhi ya posti, video na kazi ambazo zimetangulia. Tumekuwa nao, tumeambatana nao katika safari yetu hii hapa. So leo tutafanya mahojiano, interview fupi pamoja na mkurugenzi wa CONTURE. Tuifahamu CONTURE ni nini, lakini pia inahusika na vitu gani na ni kwa namna gani mdau pengine raia wa nchi hii na yeyote yule mwenye uhitaji anaweza akanufaika nayo. So kwenye line ya simu hapa niko na mkurugenzi anaitwa Rameki. So tutapiga story naye, lakini pia baadhi ya mambo tutazungumza naye hapa ili tuweze kwenda sambamba naye. CONTURE, mambo vipi bosi?
Naam, niko sawa sawa. Habari ya kazi Jake?
Hapa ni unyama, hapa ni unyama mwanangu, sijui pande zako hapo ulipo Bongo, Dar es Salaam.
Dar es Salaam hatujambo, Temeke.
Hapa mko fresh Temeke, Kinondoni. Dar es Salaam Dar es Salaam kuna miji mingi sana.
Sawa sawa, tuko sawa sawa.
Nasikia wilaya ya Kinondoni kuna mkoa nini? Mkoa wa Temeke, si ndio?
Mkoa wa Dar es Salaam, Kinondoni, Temeke ni wilaya
Alright. Sasa tunasikia kuna mkoa wa kipolisi huko ndio whatever, au sio?
ya mikoa ya kikazi.
Eh bana, haina noma mwanangu. Leo nimeamua tufanye interview kidogo hapa ili uzungumze na wananchi kuhusiana na huduma zako pia, lakini pia watu tuifahamu CONTURE ni nini. Binafsi mimi naifahamu CONTURE ni nini na inadili na nini. So pengine ni nafasi yako ambayo unaweza ukaitumia pengine kuitambulisha CONTURE, lakini pia kuweza kuwavutia wadau ambao wanaweza kunufaika na huduma ambazo unazitoa. Kwa kuanza pengine tukufahamu kwa majina, jina lako wewe ni nani? Kwa mtu ambaye kabisa hajawahi kukusikia, hajawahi kuona, ila pengine leo amepata bahati ya kukusikia na akufahamu zaidi.
Jina langu ni Lameck Method.
Lameck Method.
Yes.
Meneja kabisa, kiongozi mkuu, MD wa CONTURE, si ndio?
Ya
Alright. Lameck uko Dar es Salaam na wewe ndo kiongozi au tunasema msimamizi mkuu kabisa wa CONTURE, si ndio?
Sahihi.
Alright. Ambacho kirefu chake ni CENI, amini kifupi chake ni CENI. CENI ni nini kwa ufupi kwa mtu ambaye hajui CENI?
Kifupi chake ni CENI, kirefu chake ni CONTURE Education Networking Initiative.
Alright.
Kifupi chake ndo CENI.
CONTURE and Education Networking Initiative.
Education Networking Initiative.
Alright.
Yes.
Ung'eng'e. Kwa mtu ambaye kidogo Kiingereza kwake ni tabu kama mimi hapa, kwa kifupi labda kwa Kiswahili unaweza kumuelezea CONTURE manake ni nini, anafanya nini?
CONTURE kama neno la kwanza ni jina tu ambalo limekuja bila kuwa na maana yoyote labda ya asili au eneo, lakini tukisema Education Networking Initiative ni jitihada za kujitahidi kuwaleta wadau wa elimu pamoja ili tukaweza kuwa tunapata ufanisi kwenye tasnia ya elimu.
Jina. Alright. Ndio. Okay. Alright.
Yes.
Na ukizungumza wadau wa elimu unamaanisha ni watu gani? Pengine wanafunzi, wazazi ama wizara ya elimu au watu gani ambao unawatem kama wadau hapa?
Wadau wakubwa ni wazazi, ni wanafunzi, taasisi kwa maana ya shule, wanafunzi, serikali na jamii kwa ujumla.
Ndio. Okay. Okay. Naam, naam. Alright. Na kwenye
Kwa tuna kama wadau wakuu watano.
okay. Kwenye kuhakikisha kama ulivyosema kwamba kupata manufaa kwenye taasisi, tasnia hii ya elimu, ni nini mnakifanya hasa katika masuala mazima ya elimu?
Ndio. Kwanza sisi ni washauri binafsi wa masuala ya elimu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunachokifanya ni kwanza ni kuendesha masuala ya upimaji na tathmini.
Okay.
Tukisema upimaji na tathmini tunamaanisha usimamizi wa mitihani na majaribio ambayo yanaendeshwa kwenye mashule na kwenye vituo hasa hivi vya masomo ya ziada.
Okay. Hapo kwenye mitihani na majaribio unamaanisha mitihani inayofanyika shuleni, temino hizi, necta hizi, ama ni mitihani ya namna gani?
Mitihani shuleni tunamaanisha ni ile mitihani ambayo shule nyingi za serikali na binafsi wamekuwa wakizihitaji kutoka nje ya ofisi yao ili kuona kama wanafunzi wanaelewa, lakini pia kuona kama walimu wanatoa kitu sahihi kwa wanafunzi.
Ndio. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni mitihani ya nje ambayo mara nyingi shule zinapenda kuifanya ili Kujipima wao kama shule na walimu wao kuona kama wanatoa kitu sahihi, lakini pia kama wanafunzi wanaweza wakaingia kwenye ushindani.
Okay. Ndio. Okay. Ndio. Aha. Kwa hiyo hii ni mitihani kama kwa mtu wa mfano wa Dar es Salaam, Pwani, kuna kitu kinaitwa kama TAHOSA, zile TAHESA.
Ndio. Yes, kuna kama TAHOSA, TAMONGOSCO.
Alright. Alright. Ni mitihani ile ya pamoja ambayo shule zinafanya pengine kwa ajili ya kuangalia performance ya wanafunzi wao, si ndio?
Sahihi.
Alright. Na nyie mnahusika kwenye kipengele gani katika masuala mazima ya mitihani? Pengine nyie mnatunga mitihani, labda ni wasimamizi ama ni mnawezesha wadau ambao wao wanahusika katika utunzi, usahishaji na usimamizi, labda mnawezesha kifedha na vitu kama hivyo. Nyie shughuli zenu ni nini? Katika mnatunga mitihani.
Shughuli zetu ni utunzi, kusimamia, kusahihisha, kupanga matokeo na kufanya tathmini ya tulichokiona ili kutoa.
Okay. Ndio. Alright. Okay. CONTURE nyie mko Dar es Salaam, si ndio? Ndio ofisi zenu manake zinakopatikana na ndio mnapo operate kutokea pale, si ndio?
Ndio.
Je, nyie mpo pale kwa sababu ya watu wa Dar es Salaam ama mnafanya kazi maeneo gani ya taifa hili la Tanzania?
Tunafanya kazi mikoa yote 26 ya Tanzania bara na mitano ya visiwani.
Mikoa yote ya Tanzania. Okay.
Ya
Alright. Kwenye mitihani kama ulivyosema ni sehemu ya huduma ambayo mnaifanya ninyi, si ndio?
ndio
Kwa mtu ambaye ana shule yake, labda hizi shule ambazo mnazitungia mitihani ni shule za serikali ama ni shule binafsi ama ni zote?
ni shule zote.
Shule zote za serikali na za binafsi.
Na kama nilivyodokeza mwanzo, hii si mitihani ya mara kwa mara.
Ndio.
Ni mitihani ambayo shule inaweza kuwa imejipanga kuifanya mara moja au mara mbili kwa mwaka.
Okay.
Lakini vipimo vya ndani ya shule, ile mitihani ya ndani ya shule, tunawahimiza sana wadau wetu kuifanya na kuitumia mitihani michache ya nje ili kujipima kuona kama wanaweza kuingia kwenye ushindani, lakini pia kama walimu wanatoa kitu sahihi, lakini pia kama wanafunzi wanaelewa.
Okay. Alright. Hiyo ni moja ya huduma ambazo mnazifanya ninyi kama CONTURE.
Yes, ni mojawapo
Alright. Je, kuna utaratibu pengine kwa wadau wa shule labda pengine au walimu ambao wanafundisha shule mbalimbali ambao wanatakiwa kutumia labda kushiriki katika hiyo mitihani yenu ambayo mnaitunga? Kuna labda taratibu ambazo wanatakiwa wazifanye ili waweze kushiriki katika hiyo mitihani yenu?
ya kuna utaratibu upo.
Ambao ni
Mitihani kama ambayo inahusisha shule nyingi, mfano kwa shule za msingi, shule inahitajika kuchangia gharama ambayo ni kati ya 5,000 na 7,000,
Okay. Shilingi 5,000 kwa shule moja, shilingi 5,000 kwa mwanafunzi mmoja.
shilingi 5,000 kwa mwanafunzi, kwa kila mwanafunzi.
Kwa kila mwanafunzi atakayeshiriki katika ule mtihani.
Ndio.
Alright. Je,
Kwa hiyo baada ya shule kuwa imejisajili, basi ni kupewa tu ratiba ya matukio husika,
ndio. Okay.
na matukio mengine tunasimamia sisi wenyewe.
Kumlazi kwenye simu hapo, kama umekaa mbali kidogo unaweza ukakaa vizuri kwenye simu hapa ili msikilizaji aweze kusikiza kwa ukaribu kabisa.
Okay, ni sawa sawa. Naam, kwa hiyo ni hivyo kwa ufupi. Na mitihani yetu inatungwa na walimu ambao tuko nao, ni wadau wetu kwenye shule mbalimbali ambao ni wazoefu na wana historia nzuri za kufaulisha kwenye mitihani ya kitaifa.
Ambao ni okay. Aha.
Ndio.
Pengine kwa ufupi sana, mara nyingi walimu ambao mmekuwa mkiwatumia ni walimu wa kutoka mikoani au ni walimu ambao wanatoka labda shule hizi kongwe kongwe, labda Kibaha, Ilboru, zile shule kubwa kubwa labda.
Ni walimu ambao wako kwenye shule zinazofanya vizuri. Kwa hiyo nyingine ziko mikoani ambao ni nje ya Dar es Salaam, lakini nyingine ziko Dar es Salaam
Na ni walimu ambao wanatoka katika shule zote, serikali na shule binafsi.
kabisa.
Alright. Nyie sehemu yenu kama CONTURE pengine na Wizara ya Elimu, kuna mahali mnakutana hapa au kuna mahali mnafanya kazi ya pamoja, labda mna ushirikiano wowote ule, labda kimazungumzo labda au vibali? Sometimes unajua watu wanaamini kwenye usajili, wanaamini kwenye umepewa kibali na una dhamana ya serikali na vitu kama hivyo.
Ndio. Tumefanya usajili wa kawaida wa kitaasisi, lakini wizara hatuna mawasiliano yoyote na Wizara ya Elimu mpaka sasa, lakini ni watu ambao tuna mtazamo, yani tunatamani sana kukutana nao.
Ndio. Alright. Nimekuwa nikikuona mara nyingi sana ukiwa katika vituo mbalimbali au shule mbalimbali niseme.
Ndio.
Na shule nyingi ni shule ambazo nimeona mara nyingi ni shule za msingi. Je, ni kwamba nyinyi mmebase sana shule za msingi Au ni pengine shule za msingi ndio zimekuwa na mwitikio zaidi katika huduma zenu?
Ndio. Ya, nadhani utakuwa umeniona mara nyingi kwenye shule za msingi, lakini tunashughulika na shule kuanzia za chekechea mpaka kidato cha sita.
Ndio. Okay.
Na labda utakuwa umeniona mara nyingi kwa sababu shule za msingi ndizo nyingi sana, kwa sababu ukifuatilia takwimu za NECTA zilizopita, ni shule za msingi ni zaidi ya 17,000.
Okay. Right. Na kwa mfano umesema mna walimu ambao mnao wanatoka katika shule mbalimbali na hao ndo wanaohusika katika utunzi wa hii mitihani ambao mnatoa shuleni, si ndio?
Ndio.
Lakini pia ukiingia kwenye website yenu ya CONTURE and wherever wherever, nimeona kuna matangazo ya kazi za walimu katika level mbalimbali, shule ziko mikoani, shule ziko kila mahali mwa Tanzania.
Ndio.
Inaonyesha kuna nafasi za walimu, wanatakiwa watume CV labda wakajisajili. Pengine kwa ufupi kuizungumzia hii hapa jinsi ambavyo inafanya kazi.
Okay, sawa. Kama ambavyo nimegusia mara ya kwanza, tathmini na upimaji na tathmini ni huduma namba moja.
Ndio.
Huduma nyingine ni hiyo ya kuratibu masuala ya usahili wa mambo ya kazi.
Oh. Kazi ambazo zinahusiana na mambo ya elimu.
Kwa hiyo huwa tunaunganisha walimu na shule ambazo zina uhitaji wa walimu.
Okay.
Hiyo ilikuja baada ya mimi mwenyewe huwa nimetumia muda mrefu sana kuitafuta shule bila mafanikio.
Okay.
Kwa hiyo nikaona kumbe kuna haja ya kuwa na platform ambayo itakuwa inaweka matangazo ambayo ni ya kuaminika na kweli maeneo hayo uhitaji upo.
Okay. Aha.
Kwa hiyo ndio nikaanzisha platform ambayo ni website conchatz.com, ambayo mwalimu ambaye amewiwa kwa hiari yake anajisajili na kuunganishwa na hizo interview popote alipo ndani ya jamhuri.
Ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Alright. Pengine mafanikio ya hizi interview ambazo mnaziratibu nyie au usaili kwa Kiswahili, pengine kuna walimu ambao wamewahi kujiunga na website yenu na wamefanikiwa kupata kazi katika hizo shule mbalimbali ambazo zinatangaza nafasi za kazi
Ndio, wapo wengi kwenye shule za binafsi, lakini pia wachache kwenye shule za serikali, hasa nafasi za kujitolea.
kwa takwimu. Alright. Kwa mwalimu ambaye yuko bado ni mwalimu na hajafanikiwa kupata kazi na pengine alikuwa hajui kama anaweza akawa yuko CONTURE na akawa amejisajili akapata pengine taarifa za wapi kuna kazi inayomhitaji mwalimu namna fulani, unaweza kumhamasisha kwa namna gani?
Ndio.
Pengine kwa ufupi sana, pengine aweze kuwa ni mdau wa CONTURE na aweze kuitumia CONTURE kwa manufaa yake ya kujitafutia kazi ya walimu.
Kwa mwalimu aina hiyo ni kwamba siku hizi kuna usumbufu mkubwa sana kwenye kusafiri, lakini kwenye gharama pia za nauli.
Ndio.
Kwa unaweza ukajikuta mwalimu amezunguka kwenye shule nyingi hata 10, 15, lakini huenda shule alizozifikia hazina nafasi ya somo lake.
Naam. Okay.
Kwa kuzingatia usumbufu huo, upotevu wa muda, gharama, akijitahidi kujisajili kwenye ukurasa wetu huu ataweza wa conchatz.com
Ndio. Wa CONTURE. Pengine unaweza kuhitaji vizuri. conchatz.com. CONTURE ni CONTURE. C O N T U R E, si ndio?
retz.com.
.com. All right.
Ya, akijisajili hapo atakuwa ameokoa hizo gharama, usumbufu, na ataunganishwa na hiyo huduma kwa mwaka mzima.
Okay.
Kwa maana matangazo yote ambayo yanamhusu kwa mwaka mzima ataweza kuyapata kiganjani mwake na kuomba.
Okay.
Ya.
Yaani kwa maana nyingine ni kwamba inampa urahisi mwalimu kwamba badala ya kuona kila tangazo labda Dodoma kuna shule nataka mwalimu, Dar es Salaam kuna shule, labda Arusha kuna shule, na akienda kule hajui pengine anataka mwalimu wa namna gani. Ni kwamba kwenu nyie nimeona mnatoa specification kabisa, labda Jerick Sekondari wanataka mwalimu labda wa physics au na uzoefu wa miaka 3.
Ndio.
Kwa hiyo hii itampa nafasi mwalimu ambaye ni wa physics na ana vigezo hivyo kuapply hapo, kwa maana kwamba ana uhakika kabisa wanamtaka mwalimu wa physics na yeye ni mwalimu wa physics, kuliko kuomba na hujua wanamtaka mwalimu wa somo gani. Ndio kitu tunachojaribu kusema hapa.
Yes. Hapo sijaribu kusema ni kwamba unaweza ukawa upo labda Dar es Salaam hapa, labda kama Temeke nilivyo mimi, kuna nafasi ipo Kinondoni hapo usiione, na ni ya somo lako.
Ndio. Ndio. Yeah. Ni kweli. Ndio.
Wewe ukaiona nafasi ya somo lako ambayo labda iko Tanga au iko Mbeya.
Ndio. Ndio.
Sasa ukiangalia gharama za kutoka hapa kwenda Tanga au kwenda Mbeya ni za juu sana.
Ndio.
Na kama sasa ungekuwa umejisajili kwenye ukurasa huu, maanake ungeweza kupata hiyo nafasi ambayo ipo karibu na wewe, ambayo tayari na uhitaji wa somo lako, na ukaipata kwa ukaribu wako.
Okay. Ndio. Alright.
Ndicho ambacho najaribu kumaanisha.
Je, kuna gharama zozote katika wakati wa kujisajili katika hiyo platform yenu ya conchatz.com? Pengine mwalimu anatakiwa kuilipia wakati wa usajili au anailipia pengine anapofanikiwa kupata kazi?
Ya,
Kuna gharama zozote kwa mwalimu kujiunga na huo mfumo wenu
kuna gharama kidogo kama ambavyo mwanzoni umesema umekuwa ukiniona kwenye shule mbalimbali.
wakati wa kujisajili? Yeah. Ndio.
Hizo ni nauli, ni chakula, ni muda na nini.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo katika kusaidia uendeshaji ili ukurasa uendelee kukua na kuwafikia ndugu zetu wengi zaidi.
Yeah. Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo kuna gharama kidogo ambayo mtu inabidi achangie, ambayo labda kwa ufupi ni 17,000 kwa mwaka mzima au 35,000 kwa miaka 3.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa baada ya kuchangia gharama hiyo, sasa anakuwa anapata matangazo na kuomba zile nafasi ambazo yeye zinamhusu.
Okay.
Na kikubwa tunashauri aombe nafasi zile ambazo zipo karibu na yeye ili kupunguza gharama itakapotokea nafasi umeenda umesafiri mbali hujapata, maumivu yake huwa ni makubwa sana.
Ndio. Alright. Ni sahihi kabisa.
Na kwa uzoefu imetokea na watu wamekuwa kwenye wakati mgumu sana.
Alright. Sasa kwa mfano, kwa kitu ambacho umesema kwamba nyie mna uhakika wa kupata matangazo kulingana na uhitaji wa shule mbalimbali hapa Tanzania.
Ndio. Ndio.
Nyie mnatumia kigezo gani kupata taarifa hizo labda ambazo watu hawawezi kupata lakini nyie mmepata? Pengine inaweza ikamsaidia na kumhamasisha mtu aone umuhimu kwa nini ajisajili kwenu.
Kwanza
Ndio.
sisi tulitembea.
Okay.
Kama umeangalia hiyo Instagram page yetu,
Ndio.
zile shule ambazo tulianza na shule ambazo zilikuwa zinafanya vizuri sana kitaifa.
Naam, naam.
Tulitembea Mwanza, Geita, Shinyanga, Iringa, Dar es Salaam hapa, kuwafikia kuambia kwamba tunatoa huduma hiyo.
Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba hizo taarifa tumezihangaikia kuzipata na tumetumia gharama kubwa.
Naam. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kidogo tumeanza kuaminika, na wanapokuwa na uhitaji basi wanatushirikisha ili sasa wale watu waweze kwa kwanza hata wao wanafaidika, hata shule zenyewe zinafaidika.
Yeah. All right.
Kwanza zina maanake tangazo lao linaenda mbali.
Okay.
Kwa hiyo uwezekano wao kupata mtu sahihi unakuwa ni rahisi zaidi.
All right. Turudi pale kwenye gharama ya mwalimu ambayo anailipa. Umesema ni shilingi ngapi kujisajili mwalimu?
17,000 kwa mwaka mmoja,
Shilingi 17,000.
ambayo anahudumia miezi 12 tangu alipolipia
Apate zile notification, matangazo yote yanayohusiana na ajira za kazi za walimu kulingana na masomo yake, si ndio?
kabisa.
Alright. Na kwenye interview, je, ni uhakika kwamba kama ameapply shule fulani na ni ya somo lake, kuna guarantee kwamba ukipitia sisi CONTURE kuna uhakika lazima upate kazi kwenye shule uliyoiomba, ama swala la yeye kupata kazi itategemea na hapo atakapoenda kufanya usajili jinsi ambavyo ataamua?
Sasa uhakika wa kupata kazi unategemea kigezo kikubwa kimoja ambao ni uwezo binafsi.
Ndio. Alright.
Manake ujuzi, umahiri wake kwenye eneo lake.
Alright.
Yaani ndicho kigezo peke yake ambacho kinafanya mtu apate.
Okay.
Kwa hiyo kupitia CONTURE sio sababu ya kupita, sio sababu peke yake ya kupata.
Aha. CONTURE ni ya kurahisishia wewe kupata ni wapi kuna uhitaji, lakini pia kupunguza gharama za kusafiri kuelekea mikoa mbalimbali kwa ajili ya kutafuta kazi kulingana na matangazo leo na sehemu.
Yeah. Ila
Kwa hiyo unaenda sehemu ambayo tayari unajua kabisa wanamtaka mwalimu wa somo fulani na wewe ni mwalimu wa somo husika, kwa hiyo unaenda zile sehemu ambazo zinakuhusu wewe, si ndio maana yake?
kabisa kabisa.
Alright. Je, kuna mafunzo ambayo pengine mnatoa kwa ajili ya walimu, kwa sababu mmesema kazi yenu kuhakikisha kwamba mnafanya swala la elimu kuwa na mavuno pengine na matunda makubwa, ndio mweza mkalifanya hilo labda kuwaajiri walimu kupitia platform zenu, lakini pia kuwasaidia shule kupata wafanyakazi kwa maana ya walimu, mnafanya hiyo mitihani ya upimaji mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Je, kuna mafunzo pengine mnayatoa kwa ajili ya walimu ambao wanafundisha shuleni? Kwa sababu kufanya mitihani ni kitu kimoja, kufundisha ni swala lingine pia.
Ndio. Okay, sawa. Tukianza na sehemu ya walimu, mafunzo tunatoa kwa walimu ambao tayari wapo kazini.
Ndio. Alright.
Yeah, kwa hiyo mafunzo hayo yapo, lakini pia mafunzo mengine tunayotoa ni kwa wale walimu ambao wamejisajili wanaotafuta kazi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunawaambia ni vitu gani vya kuzingatia unapoenda kwenye usaili.
Alright, alright.
Lakini kwa sababu yule mwajiri tutakuwa tunafahamiana naye, manake tunamwambia specifically mwajiri husika anapenda nini.
Ndio.
Aha, kwa hiyo ni kama mnakuwa tayari mmempa zile za nyuma ya jiko kabla mtu hajaingia sebleni kupata chakula, mnajua kabisa bwana, chakula kinachokuja ni chakula fulani, jiandae, si ndio?
Ya sahihi.
Alright. Nimekuelewa sana. Pengine na msikilizaji na anayenitazama hapa atakuwa amekupata vyema. Pengine kwa kumalizia kabisa, CONTURE mnapatikana wapi in case mtu anataka kuwasiliana na ninyi moja kwa moja labda, na pengine maelezo mafupi ya namna ambavyo mtu anaweza akaingia kwenye mfumo wenu akajisajili ili tuweze kufunga mjadala huu hapa.
Okay, sawa. Sisi tuko Dar es Salaam, Temeke.
Ndio. Okay.
Ukipanda magari yanaenda Mbagala, unashuka Kibati.
Hiyo ni kwa mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Namaanisha mawasiliano ambayo mtu yeyote alipo, kwa sababu mmesema mnafanya kazi Tanzania nzima. Mtu ambaye yuko Tabora kule, mtu yuko Geita, yuko Tandaimba huko chini, yuko Lindi, ambaye anataka, amesikiliza hiki na anaweza kutaka kuzungumza na ninyi, ni kwa namna gani anaweza akapata pengine namba ya simu, email labda na social platforms ambazo mnapatikana?
Okay. Sawa sawa. Namba yetu ya simu ni 0759 64 81 87.
Ndio. Okay. Je, mna mitandao ya kijamii ukiachana na hiyo conchatz.com
Mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia sana ni Facebook na Instagram.
kwa jina la
Jina ni CONTURE TZ, ambayo ni CONTURETZ.
Alright. Kingine kuna jambo la msingi nimesahau kukuuliza hapa. Unajua kuna walimu wengi sana, sio hata walimu, watu wengi sana wanakosa kazi kwa sababu ya pengine namna ya wanavyoweza kutuma maombi sehemu husika, na pengine nikahisi labda nyinyi mnaweza mkawa mnalifanyia kazi hizi. Uandishi wa barua za maombi ya kazi, lakini pia namna ambavyo watu wanaandaa CV zao kwa ajili ya kupeleka na viambatanisho kupeleka sehemu ambazo wanatakiwa kuomba kazi. Pengine kuna mafunzo pia mnatoa kwenye mambo kama haya, namna ya kuandika barua ya kazi, vitu gani ambavyo vya msingi uvizingatie katika kuandaa CV?
Sahihi, mtu akishajisajili manake tunamwambia atutumie sample barua yake ambayo huwa anatumia na CV.
Ndio. Alright. Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutazama pale tunaangalia kama ina mapungufu.
Okay.
Baada ya kuona kama kuna mapungufu, basi tunamwambia barua zinaandikwa namna hii, namna hii, namna hii, na kwenye CV weka 1 2 3 kama vitu vya msingi.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo tunafanya hivyo.
Okay. Alright, imekuwa ni swala zuri sana Conture kabisa kuzungumza na wadau mbalimbali kupitia Geric Media Live hii hapa Social Pod. Na mpenzi msikilizaji ambaye umesikiliza na unayetazama video hii hapa, kama umeweza kuzingatia, amini kusikiliza kwa makini, ni kwamba Conture ako pale kwa ajili ya kumsaidia mdau wa elimu, sasa walimu ambao wanatafuta kazi na wamekosa, kukuunganisha na vituo vya kazi ambavyo vinahitaji mwalimu ambaye ni wa somo husika.